So it has come to my attention that kuna tumsanii. Unajua wasanii ni watu wanatumikanga sometimes vibaya bila wao kujua. Na sometimes wanajua, lakini juu ya ile ugreediness ya pesa kidogo yenye mnapewa na hawa watu, mnakuja kuchanganya Wakenya, si ndio? So hiyo mashow zenyu zenye mnaitana mnaenda kupatana sijui wapi ndo mwanze kuambia Wakenya ujinga, hizo show zenyu muende mupige peke yenu. Tuko pamoja? Na hizo mangoma zenyu za takataka. Nyinyi mnaona venye Wakenya wanateseka huku. Nyinyi mnaitiwa pesa kidogo mnapeleka ujinga huko. Alafu mnakuja nye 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 kuonyesha midomo zenyu pana. Baada ujue kitu utafanya ya maana kuliko hiyo. Na mnajionea wenyewe. Nye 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 tukasema ni ya nye nye nye. Mnakutana na nani? Jaribini kufikiria vitu mtafanya za maana. Msianze kuchanganya Wakenya. Sisi tuko focused. Tunajua mahali tunaenda. Endeni na mangoma zenyu na huko.
Or two term. My name is Samuel Mushoki. Mi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili na zingine. I also serve as a police officer under the National Police Service. Na kawaida yangu siongeangi sana mbele ya boss wangu. So I just say thank you for inviting us. Thank you, Excellency.
Stanza moja.
Kwĩ maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe yanga nĩ ma karango. Or two term.
Wewe sasa Samidoh, wewe ni rafiki yangu na unajua vile tunakupenda. Si tunapenda huyu Samidoh na nyimbo zake.
So huyu ni Samidoh hapa. Unaona amesalimiana na Kindiki, mtu mwenye kwa club akishacheza zile mugithi zake, saa 6 ikifika anaanza kusema one term, one term, one term. Alikuwa one of those people wenye tulikuwa tunajua ameshikilia Riggy G kabisa. Lakini jana unaona ile mchezo ametuchezea jana, ameandika post mrefu sana akisema vile maisha yake iko in danger. Alafu leo picha zinatokea ameenda kwa Kindiki. Mimi hata sitaki kuongelea hiyo move. Mimi nataka tu kuambia Riggy G, ile makosa yenye ulifanya bosi ni kuanza kusema unataka kuwa president. Wakenya walisema wewe utusaidie kutoa Kasongo State House, si wewe kuwe president. Ule mtu wenye sisi tulikuwa tumechagua ni Matiang'i, na the moment ulianza kusema ati wewe utakuwa president, eh? Ndio unaona watu kama wakina Samidoh wanakutoroka, wanaenda. Kuna MPs wengine unaona wameenda, wameanza kuingia chini ya maji, kwa sababu Wakenya wanajua you're not ready to lead. Eh? Na hii ni plea yangu. Wewe kaa chini, tafuta wakina Matiang'i, jueni vile mtatengeneza opposition yenye iko strong, kwa sababu watu wakianza kukutoroka hivi, mi hata sijui hiyo chama yako nani atajoin. Watu wakianza kutoroka kama Samidoh ametoroka, kuna MPs watatoroka. Eh? Wewe kaa chini ujifikirie bana.
Kuna hii kapicha imeanza kutrend saa hii ya group ya kina Samidoh na musician wa Mt. Kenya. Wameenda pale kuona Professor Kindiki. Sasa nasikia mafeelings ya watu wa mlima, ile mafeelings mnapeleka kwa ballot box. Mnasema ati hao mazibiziani wote wakianziwa na Samidoh. Ati mnaenda kwa YouTube zao mnaanza kuunsubscribe. Go ahead. Na mimi nitawakumbusha. Kuna huyu madam alikuwa presenter wa Inooro TV, alikuwa anaitwa Muthoni Mukiri. Aliweka picha ya William Samoei Ruto kwa sababu alikuwa mtu wa Azimio. Mkaenda pale kwa page yake mkaunsubscribe. Madamu alikuwa 1 million subscribers. Mkaenda pale mkaunsubscribe, madamu akaenda chini, sasa ako juu. Nyinyi mko chini. Hata ile page ya Samidoh, endeni mkaunsubscribe. Na mimi naambia Samidoh, shikilia hapo. Kindiki ni mtu wa mlima. Kwa nini mnasahau Kindiki? Watu wa mlima. Kwani Kindiki ametoka wapi? Kindiki ametoka Northeastern. Kwani Kindiki si deputy president? Si ni mtu wa mlima? Kwa nini msimsupport? Na Wakikuyu, nyinyi Wakikuyu wenzetu, Wakikuyu, nawauliza hivi. Mlisema mlima imeguzwa, mkawekewa Professor Kindiki. Hamtaki Professor Kindiki, hamtaki msupport. Lazima hiyo kiti ya DP ikuwe na Mkikuyu. Question, lazima ikuwe na Mkikuyu. Kwa nini sisi Wakikuyu tunajipenda to an extent hata tunaonesha watu wengine sisi wenyewe tunajipenda? Ati kama si Gachagua, ati sisi hatuko certified, tumetoka serikali.
Mnataka tusudhiwe na nani? Mnataka tupewe matiti? Ati tupewe matiti, ati William Ruto atutolee matiti tumnyonye. Nyinyi, jiji wa Kikuyu jiji, chezeni hiyo mchezo mnacheza. Haki ya Mungu venye watu wamewapangia 50 years mtakaa bila serikali kwa sababu ya mchezo. Samidoh amepelekwa pale na mahitaji yake. Nataka niwaambie Wakikuyu hivi. Huyu Samidoh aliuliwa wazazi wake Rift Valley kwa sababu ya hizo tribal clashes za election 1992 ama 1997. Wazazi wake waliuliwa. Wakati Gachagua anasema ati tuende tukapigane 207 ama 2027, Samidoh anajua ni nini. Na alikaa hivi, mimi am 100% hiyo ndio kitu ilimtoa kwa Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua, game yako Mount Kenya ni mbaya na ni mbaya zaidi. Na ukiendelea hivi by 2027 utajipata mko na bibi yako, mnasema DCP. Hiyo group ingine ya watu wenye wajielewi, na najua watu wanapiganga sijui, wanasema mimi ati si Mkikuyu. Mimi ni Mkikuyu na ni Mkikuyu original. Rigathi Gachagua. Wewe kwanza tunakudoubt, wewe ni Kikuyu wapi? Mtu ana inherit brother yake. Huyu ni Mkikuyu. Wewe Rigathi wewe. Wewe.
Twauga Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara. Twauga ũguo. Tambatia kick. Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara. Mũtongoria mwega, mũtongoria mwĩnyihia, Kindiki nĩ witũ. Mũtongoria wa kĩrĩma, mũtongoria twendete. Arore kahũa na arore macani, Kindiki nĩ witũ tũtingĩ. Arore arĩmi aitũ, arore gĩthomo, Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũre. Arore maũndũ maitũ ma mwena ũini, Kindiki nĩ witũ tũtingĩ. Haleluya. Amen. Nimetunga ama sijatunga? Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara.
Tuthiaga Koinange tũtarĩ na ũmenyo, tũkagũra mĩgũnda ĩtarĩ na taito, ũcokaga kũmenya thutha-inĩ wĩ mwenje na watuĩria ũhoro ũcio ũkona hau.
We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga.
Two terms. Two terms. Njĩtagwo Regina wa Ngano ya Ngatiwe. Thank you, mheshimiwa.
Unaona, saa zingine tunaonanga serikali inajaribu kusema kitu inafanya kazi, lakini nyinyi mkisema ni kama ground hawasikii sana. Lakini sisi sasa tukienda huko ground tuambie na ni ukweli. Like for instance, yesterday my own brother, mimi sijalala, my own brother amekuwa hospitali from February pale Karira Mission Hospital Mwea. Jana SHA, na mimi naongea mbele ya Mungu, ilinilipia 460,000 460. Sasa hebu nikuulize, mimi nikiulizwa kama SHA inafanya kazi nitasema aje?
Inafanya.
Inafanya. Najua kwa serikali tuko na boards, na hizi boards zinakuanga mingi sana. Tunakuomba tu kwa heshima, sababu tumefika hapa. Tukiona waimbaji wetu kama watano wako kwa boards, different boards, hawa watu wako na makaratasi. Tumesoma, ni penye tu ukifika Facebook huwezi sema umesoma kidogo, ndio watu wafikirie wewe ni mjinga, wakusaidie tu ukiwa mjinga. But in the real sense, ukiitishwa makaratasi, kusema ukweli tuko nayo, si ni ukweli?
Mimi nimeondoka kwa ule jamaa, na sababu ya kuondoka kwa huyo jamaa, kitu ya kwanza, ule jamaa hapendi waimbaji, hapendi waimbaji.
Siku anajua ya kwamba wakati ya mazishi ya Sister Moses Kuria alipiga waimbaji wote hiyo siku akaniendorse, na hiyo kuniendorse alikuwa anacheza na mimi kisiasa ya kwamba niko na ofisi mbili, ya kwanza State House na hiyo ingine hapa, na hiyo ilikuwa uongo.
Sisi wanamuziki, we always support the government of the day. Because if I support anything else, na ninataka maendeleo katika industry, where will I get it?
We thank the government for giving us the Ministry of Youth, Sports and the Creative Economy, which the other two, that is the Department of Youth and Sports, they are complete, but the Department of Creative Economy is just hollow.
Mimi nawaomba msikubali watu wetu wapotoshwe na kuwekewa uchochezi na sumu na mambo ya bure ambayo haisaidii. Sisi kama viongozi, hata kama kuna mashida, sisi tunapaswa kuleta suluhisho na kutafuta suluhisho. Sana sana sisi ambao tumechaguliwa, sisi ambao tuko kwa serikali, tuko na uwezo wa kusuluhisha. Kama haya mambo mnaniambia ya industry, it is my business to go out of my way, to use my influence, the position I have to resolve those issues. Sio kukulialia, nasema nasikiza ground, nisikiza Sir James analia na mimi nalia. Sasa na Sir James alikuwa ananilia ndio nisaidia hao wasanii, mfuko yao ikuwe afadhali.